La yabqa lilmar'i illa amaluhu, hakuna yatakayobaki kwa mtu yatakayobakia isipokuwa ni matendo yake tu. An Anas radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala yatba'u al-mayyita thalathatun ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ithnan wa yabqa wahid yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu, muttafaqun alayh. Anasema imepokelewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yatba'u al-mayyita thalathatun, yanayomsindikiza mayit ni matatu, yanayomsindikiza mayit ni mambo matatu: ahluhu, watu wake, wa maluhu, na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake. Mayit anapopelekwa kaburini hupelekwa na haya matatu. Fayarji'u ithnan, wakimzika yanarejea mawili, mawili yanarudi. Fayarji'u ithnan, yanarejea mawili, wayabqa wahid, na linabaki pale kaburini pamoja naye jambo moja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, watarejea watu wake, ndugu zake waliomsindikiza marehemu, wa maluhu, na mali zake ambazo zilimsindikiza marehemu. Katika mali wanasema ahlul ilm, watumwa. Mtu alikuwa akimiliki watumwa, anapokufa sayyidi wao wanakwenda kumsindikiza sayyidi wao. Kwa wale watumwa wanaorudi nao pia ni mali, sababu mtumwa una uwezo wa kumuuza kipindi kile. Kadhalik mali, hata kama inaingia mabasi, mtu ana mabasi yakatumika mabasi ya marehemu kumsindikiza marehemu. Marehemu aliacha gari likatumika gari lake kusindikiziwa, ni mali yake ile. Wayabqa amaluhu, na hubaki pamoja naye pale matendo yake kwenye kaburi. Kwa hiyo sanduku la kuhifadhi matendo ni kaburi, kama wanavyosema walqabru sunduku al-amal, na kaburi ni sanduku la kuhifadhiwa matendo yako. Ukiwekwa kaburini pale, kama ulikuwa ni mtu mwema, matendo yako yale yanapewa sura ya mtu mzuri kabisa. Utamuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Mimi ni zile amali zako njema, mimi ni zile swala zako, saumu zako. Anakuwa ni anis anayekuliwaza katika hali hiyo, huku umefunguliwa dirisha lako la pepo. Na ukiwa mtu mbaya, matendo yako yanakuwa na sura mbaya. Utauliza, wewe nani muovu mbaya, wewe ni nani? Na mimi ni yale matendo yako mabaya ndio mimi. Kisha utafunguliwa dirisha lako la moto wa jahannam, utakujia hewa yake na sumu zake, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona katika hali hiyo, utaomba dua kwamba ikiwa hii bado sijafika kule, utasema kwa kaburini, ya Rabbi la tuqimi saa, ewe Allah usikisimamishe kiyama. Ikiwa hali ni hii, basi kiyama kisitokee. Na yule muumini atasema, ya Rabbi aqimi saa, ewe Allah kisimamishe kiyama, niingie kwenye mahorlaini wangu, niingie kwenye habari zangu na neema zangu. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya Muislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, rawahu Muslim. Dunia, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni jela ya Muislamu. Amebanwa hapa, amebanwa, yako mambo anaambiwa usiyafanye, kama vile mtu anapokuwa yuko jela haruhusiwi kufanya baadhi ya mambo. Hana jimai na mkewe, hata kama atakuwa na mke wa halali, hatokula isipokuwa alichowekewa, hatokula atakachokitaka. Hal kadhalika wewe Muislamu hapa duniani hutokula kile unachokitaka, la, bali utakula kile ambacho umeambiwa ule, na kile ulichokatazwa usile hutokula. Hii ni jela yako. Min almaladhat washahawat. Unapenda kila mwanamke, lakini unaambiwa hapana, hapa hakuna, usimjamii huyu, huruhusiwi kumjamii huyu. Kama ambavyo umebana usimjamii mkeo kule jela, huruhusiwi kumjamii ambaye kwamba si halali kwako, na mengineyo mengi umebanwa. Lakini ni pepo ya makafir, wafanye watakavyo, dharuhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fasawfa ya'lamun. Waache hao makafiri, waache wale watakacho, waache wastarehe namna watakavyo, na wapumbazwe na matarajio yao. Iko siku ambao watakuja kuelewa hawana cha halali wao hawana cha haramu, wao kila kitu kwao ni halali. Dhulma kwao halali, Riba kwao halali, zina kwao ni halali. Wanakokotezana kwenye mambo hayo, wanatangaza matangazo yao ya kondomu, wanakuambia usione soo, sema naye tu huyo, yani ruksa kufanya hivyo, wanahalalisha ya haramu. Hii ni starehe yao, hii ndiyo pepo yao. Na wakifika kwa Allah tabaraka wa taala, na wao watabaki katika lile ambalo kwamba lilikuwa limewadhibiti Uislamu wakiwa duniani. Tunabadilishana. Hariri haramu Muislamu kuvaa hariri, makafiri wanavaa, yarhamukallah. Kadhalik haramu Muislamu kuvaa dhahabu, Muislamu wa kiume, makafiri wanavaa. Mtume akasema halali kwa wao duniani na sisi itakuwa ni halali kwetu akhira kwa Allah tabaraka wa taala. Duniani tumedhibitiwa tusiyafanye hayo, lakini akhira tutafunguliwa na Allah tabaraka wa taala, tutatolewa katika jela hii tuliyokuwa tumedhibitiwa katika baadhi ya mambo tusiyafanye na tusiyatende. Albirru wal ithm, wema na uovu, wema na madhambi. Ani Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. Kutoka kwa Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema albirru, wema, husnul khuluq, ni mtu kuwa na tabia nzuri, tabia njema zenye makarimul akhlaq na mahasinul umur, mtu kupambika na tabia iliyokuwa nzuri, hana uovu wa sampuli zake zote, ni mwema kwa sampuli zake, anawasaidia watu, anawahurumia, anawajali, anawatakia kheri, anawasomesha watu, anapupa ya kheri kwa watu na mfano kama hayo. Tuliona kwamba jana birru ni yale yote ambayo Allah anayapenda. Birru ni jina ambalo limekusanya ala likulli mahabillah, yale yote yanayopendwa na Allah tabaraka wa taala. Huu ndio wema, na wema huu ni tabia njema anayoipenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi ambayo ina ulaini, bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq wal ithmu, na madhambi, jambo la madhambi, ma haka fi nafsika, ni lile ambalo limekutia shaka kwenye nafsi yako, inakutia mashaka, lakini pia wakati wa kulitenda hutaki watu wakuone. Huo ndio ubaya, hayo ndio madhambi. Liache hilo jambo muda kuwa limeitia shaka katika nafsi yako, na wakati wa kulitenda hutaki watu wakuone, achana na hilo. Au dhambi lile ambalo limekita kwenye nafsi yako na wewe ukawa hutaki watu wakuone nalo, hilo ni dhambi, liache. Na hili lipo katika hali ya kila mmoja wetu. Kuna jambo utakalofanya lakini hutaki watu wakuone, basi fahamu kwamba hilo ni baya. Kwa nini hutaki watu wakuone? Mbona unaswali? Mbona unafunga? Mbona unahiji? Mbona unatoa sadaka? Lakini hilo mbona hutaki watu wakuone? Kwa nini? Kuna kitu gani hapo? Liache. Hiyo ni ithmi. Rawahu Muslim. Man yuhibbuhu Allah, yule ambaye anapendwa na Allah tabarak wa taala. An Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas amesema nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema inna Allah yuhibbu al-'abda al-taqiyya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja mchaji, anampenda mja aliyekuwa mchaji ambaye ameweka ngome baina yake na maasi kwa sampuli zake, na akajiachia katika ukumbi wa taa, akawa anamwabudu Mola wake tabarak wa taala na anajikita katika hizo ibada na kujipinda katika ibada hizo. Huyo anapendwa na Allah tabarak wa taala. Tena awe al-ghaniya, mtajiri, awe mtajiri. Mtajiri gani? Mtajiri wa nafsi, mtajiri wa nafsi, ana ghina nafsi, utajiri wa nafsi, yule mwenye kukinai kwa kile alichopewa na Allah tabarak wa taala, huyo ndiye mtajiri wa kweli. Wa ila matajiri wote hawakinai. Wewe usema huyu ni mtajiri, akakosa kwamba kutaka kuendeleza mali na kujiongezea mali juu ya mali juu ya mali bila kujali wakati mwingine kwa njia za halali au za haramu, huyo sio tajiri wa kweli.
Tajiri wa kweli yule ambaye kwamba ana ghina nafsi, ametosheka. Aliyetosheka na ambaye kutosheka, nani tajiri? Aliyetosheka huyu ametosheka kwa alichopewa na Allah tabarak wa taala. Al-khafiya, tena akawa ni mwenye kujikita katika ibada, akaachana na mambo ya kumshughulisha. Al-khafiya al-munqati', aliyejikata katika ibada, yeye yuko kwenye upande wa ibada, akaachana na yale mambo ambayo yangemshughulisha yakamtoa katika dini, kujifunza dini, kufanya ibada. Wako watu hawadiriki wala hawawahi kuswali kwa sababu ya kazi zao. Wako watu hao hawapendwi na Allah tabarak wa taala. Baadhi wakati mwingine wanasubiri mpaka nyakati za sala zimeondoka, nyakati za sala zimekwisha, eti ndio wanakuja anawahi kuswali wakati umeshatoka. Swala ya dhuhuri wakati wa alasiri, swala ya alasiri wakati wa magharibi, magharibi wakati wa isha. Nini shughuli zake zimemuendesha? Au anachelea kwamba akitoka bosi hatofurahi, hatopenda. Huyo amempa ithari bosi kuliko Allah tabarak wa taala. Hana mapenzi ya Allah tabarak wa taala. Mwenye mapenzi Allah ni al-khafi, yule ambaye amejikita katika ibada akaachana na mambo yaliyomshughulisha kutokamana na utiifu wake mbele ya Mola wake. Fadlu sadaqati wat-tawadu, fadla zenye kupatikana katika kutoa sadaka na katika hali ile ya mtu kujishusha chini, tawadhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma naqasat sadaqatun min mali wama zala Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wama tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min malin, haipunguzi chochote sadaka katika mali ya mtu, haipunguzi chochote sadaka katika mali ya mtu, bali sadaka inaongeza. Ukitoa sadaka unapata baraka, baraka inakuza mali. Na katika hadithi mtu asidharau sadaka yake aliyoitoa hata iwe ndogo kiasi gani, kwani Allah anailea ile sadaka. Sadaka yako ndogo uliyoitoa Allah anailea. Katika riwaya nyingine anaipokea kwa mkono wake wa kuumeni, fayurabbiha, anailea, anaikuza, anaikuza mpaka inakuwa mfano wa mlima wa Uhud, kama anapomkuza mmoja wenu ndama wake. Nikuja katika hadithi hiyo, الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع حكيم. Shetani anakuahidi siku zote kwamba ukitoa itapungua mali yako. Wewe una shilingi 500, ukitoa sadaka shilingi 100 sitabaki shilingi 400, imezidi imepungua, imepungua. Haya ndio anakuahidi shetani, na si uhalisia. Ukitoa hiyo moja, Allah anakuzidishia kwenye mambo yako mengine, anakupa baraka ya mali yako, inakuwa mali yako, na kile ulichokitoa Allah anaendelea kukikuza. Utakwenda kukishangaa siku ya Kiyama. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatomzidishia mja wake kwa msamaha atakaowasamehe waja wenzake, ila mja huyo atazidishiwa izza, hadhi na daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala na cheo. Wama tawadha ahadun, na wala hatojishusha mtu yeyote lillah, akajishusha kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah mtu huyo atamuinua juu. Wewe jishushe lillah, jishushe katika kila mambo, katika mali uko nazo jishushe, usitakabbar mbele ya waja wa Allah, jishushe, kuwa chini yao, kuwa karibu nao, sikiliza habari zao, sikiliza matatizo yao, wapende, kuwa nao, kuwa katika tabaka yao. Na katika yale aliyohusiwa sahaba Abu Dharri al-Ghifari radhiallahu anhu, Na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, ameniamrisha niwapende maskini, niwe na mapenzi na maskini, wadunuwi minhum, na niwe na ukaribu nao. Huko kujishusha, tawadhu, penda maskini, kuwa na ukaribu nao. Hakuambiwa wapende matajiri, kuwa na ukaribu nao, sababu wako watu wanasema mwenye hela mwenzake ni mwenye hela mwenzake. Wewe utampa ushauri gani mwenye pesa? Mtu aweza kukwambia wewe waweza kukaa na mimi kwa lipi? Labda wataka kuniambia nini? Yaani kama una akili basi ungetumia upate hela. Wataka kunipa mawazo gani? Mwenye pesa na mwenye pesa mwenzake. La, mwenye pesa akae na maskini, awapende maskini na awe na ukaribu nao. Akiwa na ukaribu nao atajua shida zao, atawatatulia, atawasaidia, na yeye atasaidiwa na Allah tabaraka wa taala. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yupo tayari kumsaidia mtu muda wa kuwa mtu yupo tayari kumsaidia ndugu yake. Wewe tajiri pia una yako, unahitaji msaada kwa Mola wako akuhifadhie mali zako na mengineyo. Kwa hiyo anajishusha, anapandishwa, na yule ambaye kama anajikweza Allah anamshusha. Hii ndiyo sunna ambayo haina mabadiliko. Lan tajida li sunnati llahi tabdila. Anayejipandisha juu atashushwa na anayejishusha anapandishwa. Lakini huyo anayepandishwa ni yule aliyejishusha lillah. Sababu wako watu wana ile khushu'i za unafiki, anajifanya anajishusha ili aonekane kwamba anatawadhu. La, unafanya lillah. Ndio maana katika maneno ya Abdullah bin Mas'ud, a'udhu billahi min khushu'i nifaq, Allah nikinge na khushu'i na unyenyekevu wa kinafiki. Nyenyekea lillah, kwamba nafanya haya imtithalan li amri llah, kutekeleza amri ya Allah. Si na tawadhu kwa kuonyesha watu nini. Atawadha lillah. Mtume ameniamuru katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an tawadhu hatta la yafkhar ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad, nimeamrishwa nikuambieni munyenyekeane, isitokee mtu amejifaharisha juu ya mwenzake. Hatta la yafkhar ahadun ala ahad, wala asimdhulumu mtu kumdhulumu mwenzake. Nimeamrishwa niwaambie antawadhu, nyenyekeaneni. Kila mmoja awe na tawadhu kwa mwenzake, amheshimu mwenzake, amuone mwenzake ni bora kuliko yeye, mwenzake anastahiki kuliko yeye. Hii ni tawadhu.